Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
Na kuchinja chinja wanyama hao ambao Allah amekuruzuku. Jitahidi sana usichinje kinyume na Allah tabaraka wa taala. Ndio maana miongoni mwa sharti ya nyama kuila iwe hii nyama imechinjwa kwa ajili yake Allah, ambayo imechinjwa min ghairi la uhilla li ghairi la, hiyo ni haramu kuila nyama hiyo, ni haramu. Kachinja mchinjaji kinyume na usahihi, kachinja kwa agizo la jini, nataka mbuzi, nataka ng'ombe, tena ng'ombe huyu wa rangi fulani, ili niweze kuondoka. Hivyo kweli jini hawezi kwenda kumpata ng'ombe wa aina hiyo mpaka amrishe wewe? Anataka uingie katika shirki, ukitaka usitaki. Jini anapandisha, anasema ili nitoke, nataka njiwa fulani nichinjiwe. Sisi tumetaka kuchinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah, sio? Hasa leo unapewa agizo na kiumbe, chinja mnyama fulani nichinjie. Anatoa agizo yeye, kwa hiyo unachinja kwa ajili ya jini. Amekupa amri uchinje. Jini ndo aliumba yule njiwa. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tufanye ibada ya kuchinja, lakini tuchinje kama tulivyoelekezwa na Mola mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli lirabbika wanhar, na uchinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema falahu aslimu, kwake yeye tu Allah jisalimisheni. Usalama ni kwa Mola mtukufu. Tii maagizo yake, ya mwingine yote usiyatekeleze yaliyokuwa kinyume na maagizo ya Mola mtukufu. Akamalizia akasema wabashiril mukhbitin, sasa wape bishara njema wale wanyenyekevu watakao watiifu wa hili. Wape bishara njema wote wanyenyekevu kwenye hili. Haya hizi nazungumza na hali tunazo hizi. Je, ingekuwa haikuzungumza ingekuwaje? Watu wanachinja lakini kinyume na Mungu kwa ajili ya mizimu, mapango, kamandi za viumbe wasioonekana, lakini watu wanachinja na wala hana hofu yote. Tena wakati mwingine anachinjwa ng'ombe au mbuzi, alafu anafukiwa mbuzi mzima mzima. Yaani mbuzi anachinjwa halafu anafukiwa mbuzi yule. Subhanallah. Bwana we. Jamani, wanafanya haya Waislamu. Tena ndani ya Unguja hii, ndani ya Pemba hii, ndani ya Zanzibar hii, watu wanafanya hivyo. Wakati mwingine unajiuliza masuala mengi sana, unashindwa kupata jawabu. Huyu mtu mbona anaonekana yuko mbele kwenye dini ya Mola? Anahamasisha watu kwenye kheri, anahudhuria madarisi na anatoa sometime kalima, anasalisha, wallahi anachinja mbuzi, anamfukia chini ya ardhi. Unajiuliza masuala mengi sana, kuna tatizo gani? Jamani, ushawishi wa kiibilisi ni mkubwa sana. Tunatakiwa kuwa makini kweli kweli jamani, sana sana. Shida hizi tunazo, isiwe sababu ya kumkufuru Mungu kwa sababu ya shida ambayo Mungu amekupa. Tahadhari sana. Wewe kiumbe uliumbwa na Allah, utaondoka duniani, utakufa. Hivyo wewe niambie, umechinja kinyume na Allah, ukazika mbuzi mzima mzima chini ya ardhi. He, wewe kwani ukafanya hivyo? Alafu naona sali. Allah anasemaje? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta. Umefunuliwa wahi wa Muhammad, si wewe na walio kabla yako, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote ya khairi yatafutika, yataporomoka, manake hayana malipo. Wala takunanna minal khasirina, na wewe utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kadhia hii Hasha lillah, haiwezekani kabisa. Allah mwepushe. Hakuwa Nabii Muhammad wa kufanya haya. Lakini kwa nini amelegezwa hii khitabu hii? Sisi ndio tunaambiwa, ikiwa Nabii Muhammad kaambiwa haya, Mola amemteua kuwa mtume wa Allah, seuze mimi na wewe kuyafanya, maana ni jambo kubwa, halifai kabisa, tusithubutu kusogea huko. Lakini watu wanafanya hayo. Kwa hivyo kila umma tumeujalia wakati na pahala pa kuchinja, na umma huu umejaliwa hivyo. Tuna wakati na pahala pa kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii udhiya, katika masiku yale ayamu tashiriki na ile siku ya mwezi 10.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.